There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Officer Jared, piga yeye. Umefanya vizuri bwana. Piga huyo mwanamke. Mimi nilisema huyo mwanamke ni wa kupigwa, si mtu wa kupembelezwa. Pembeleza pembeleza ya nini? Mimi hizo ndio mapembelezo na mapembelesano ambayo nimekuwa nikiambia hata Senior Dave. Wacha huruma, huruma, huruma kama njiwa. Sijui ni njiwa ama ni nini. Ni nini inakuwaga na huruma by the way? Ni kama njiwa tu. Yaani unakaa tu hivi, eti sitampiga, sitafanya nini? Piga yeye mpaka alete bunduki. Kwanza huyo pastor huyo, so called pastor, pastor kitu gani? Pastor kitu gani? Huyo unaweza ukapata ni wako kwa cult moja na Bravo. You will tell me. Manake mimi venye nimeona hilo li mzee, hilo li pastor hilo. Hey. Lakini nashukuru Mungu maana yesterday I told you, chukua huyo mtu weka kwa ile cell ya Senior Dave. Hiyo choo fungia yeye ndani. Alafu piga yeye, mupige sawa sawa mpaka alete bunduki. Unajua hakuna venye watu wanaweza wakacheza na maisha ya mtu njia kama hiyo. How? That's nonsense. Huyo mwanamke huyo niapiwe kwanza. Hapo nimesema hongera. Piga yeye mpaka alete bunduki. From there kuna video nilikuwa nimetengeneza nikaweka kule kwa Manya Media. Senior Dave, kwa sababu kazi yako is to help. Kazi yako is to make sure that at least yule mtu mwenye anataabika maisha yake yamekuwa changed. Your aim is to change lives of people. Mimi nilikuwa naomba ile video yenye nimeweka kwa Manya, kama hujaiona uione. Alafu Senior Dave amake sure amesaidia this lady, because mimi nimeangalia vizuri na nikaona this lady has a very big problem, na hiyo shida si yeye mwenyewe amejiletea. That problem imetoka kwa wazazi. That's a curse ambaye ameibeba. But for now, deal with that so-called pastor. Don't leave that pastor. Wala hata hakuna kupembeleza yeye. Piga yeye vizuri. Make sure ameleta hiyo bunduki. Because huyu ni mtu anaonekana ni kama hata yeye huyu mwanaume ndiye ameweza kuchange akili ya huyu msichana. Mimi nikijaribu kuangalia that lady ana sound to be innocent, ana sound to be somebody who loved you of the child. Anaonekana ni kama alikuwa anakupenda na alikuwa anatamani aendelee kuishi na wewe. Unajua, unaweza ukaona mwanamke ambaye ni mjeuri na unaweza ukadefine ukaona yule mwanamke mwenye anakaa amejihumble, amesikia kweli hiki kitu nimesikia ni uchungu kweli vile nimefanya. Ndio manake nikatengeneza ile video. The same yule msichana venye alikuwa analia, tafadhali nimejua basi, nimejua nilikosea. Yaani mpaka mtu anakiri kweli, nimejua nilikosea basi, nipe the last chance. Bwana Jared, if possible, by the way, if possible, angalia tu hayo mambo vizuri, you will come to realize huyo mwanaume kwanza, Senior Dave, sanitize that so called pastor. Kile kitu ambacho mnaweza mkapata, pastor na Bravo hawana tofauti, they are working under the same card. Kumbuka OCS, hadi fake OCS Kibra Nyash, kitu alikuwa anafanya ni yeye atumie wake za watu kukusanya nini, spams, akienda kuuza, sijui akienda kufanya nazo nini. That was the work ambayo alikuwa anaifanya. The same same. Na ukumbuke wakati huo Kibra Nyash alikuwa ni daktari, hakuwa amekaa OCS. Hata OCS Ulifanya tu kuevaporate from heaven. Pa! Kiprenyash akawa OCS. Yaani OCS ulimshukia tu kutoka mbinguni. Because he was not an OCS. Kiprenyash was a doctor and I think he was a fake doctor. Ndio sasa wagonjwa wakikuja hospitalini anatumia wengine kuipa those sperms za watu. Wake za watu akiwatuma, wengine akiwaajiri wawe wafanyikazi wake, akiwaambia vile wataenda wafanye sex na wanaume wengine, wakusanye sperms walete. That is what he was doing. And I think the same same method ndio huyu pastor anatumia kwa ladies. Anakuja anapata kalady, anakadanganyiria, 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 kanaingia box. Kakishaingia box, uko na bwana, niko na boyfriend. Enda uniletee kitu fulani. Enda ufanye hivi. Enda unifanyie hivi. That is the same thing yenye pastor anafanya ambayo OCS fake used to do. So Senior Dave, mimi naomba huyu pastor asiachiliwe. Finya yeye vizuri, piga yeye vizuri na make sure umemsanitize mpaka tujue ukweli wote wa kile kitu ambacho anakifanya. Because there is something which is hidden here. Wewe ukaniambia eti anafanya sijui anafanya nini. No, there is something big that this pastor is doing. And I'm very sure. Na ukikuja kufind out kile kitu ambacho huyu pastor anafanya, they are the same cult with Bravo. Na mtaniambia tu, they are the same same cult with Bravo. Kuangalia tu vile wanaweza wakaharibu maisha ya watu wengine. Ama kuna uwezekano pia the pastor alikuwa anajua Officer Jared vizuri. Maana kumbuka Bravo alikuwa anamsaka sana Officer Jared. Na hakufurahia wakati Officer Jared alitolewa kwa msitu akawa ako free. So kuna uwezekano Bravo alimtuma huyo pastor ambaye wako pamoja, wanafanya kazi pamoja. Akamtuma kwa sababu huyu mwanadada ambaye anatembea na huyu Jared anakuja kwa kanisa yako, make sure umefanya hivi na hivi. Ndio mpango mchoro ukawa umeingilia hapo. Bravo akawa ameitisha ile bunduki kwa sababu ile kitu Bravo alikuwa anataka ni Officer Jared ateseke, Officer Jared aumie, Officer Jared hata kazi iishe, bunduki hana, ili asiende kusaidia Senior Dave. And I'm thinking ndio sasa hiyo connection ilitoka hapo mpaka huyu mwanadada akakuja kutafutwa na pastor, akawekwa kwa box na akaambiwa sasa nenda lete bunduki. Akaleta bunduki. Sasa nenda leta boxer, akaleta boxer. Sasa alikuwa atumwe, nenda ulete sperms, alete sperms. Sasa nenda leta kichwa chake, alete kichwa chake. Officer Jared, umesaidiwa. Kivyangu ninaona umesaidiwa. Kama for the 2 months bunduki imeenda, boxer ilikuwa inaenda. Next sijui ni damu yako ilikuwa iende. Kutoka hapo sijui kichwa chako ndio kilikuwa kiende. Mpaka mwisho you find that Officer Jared is no more, is nowhere to be seen. Just because of a young, brown, long-legged lady. Anyway, my good people, I have no more, sina mambo mingi. By the way, niliwaambia kuna kamshene kanakuja, kaudako kanakuja, so stay tuned ndani ya Jogoo Mdaku uweze kupata. Na by the way, kama huja subscribe, hebu angalia vizuri hapo chini hapo kwa subscribe. Kama hujafinya hiyo kitu, finya hilo chini ya subscribe. Halafu ukishalifinya kuna kengele kinakuja hivi. Finya pia hiyo kengele uweke all. Mungu atakubariki. Because sijakuomba shilingi 10, sijakuomba 100, sijakuomba pesa yoyote. Na kusubscribe is just free. Na hiyo ndio unaweza ukanisaidia, utakuwa umenisukuma mbele. By the way, God bless you. Mungu awabariki. Let's meet on the next video.
Manake kuna udaku ambayo niko nayo na inaanguka hapa hapa ndani ya Jogoo Mdaku. Barikiweni sana. Tukumbuke kuweka Senior Dave and the whole team.